Wako ndio kama mambo ambayo yameendelea leo hii. Umegundua ya kwamba mgombea mmoja ameshaondoka nje ya nchi kwa sababu mambo yameshafika shingoni. Tunapozungumza hapa, mgombea mmoja hayuko hapa Tanzania, na kwa taarifa ambazo tunazifuatilia katika kitengo chetu cha utafiti kinachofanya kazi masaa 24, amefanikiwa kufanya mikutano ya kata. Unajua kata kata pale lini naliposikia tumeshusha silaha kubwa kabisa za kisiasa, akabwaga manyanga, na tunavyozungumza yuko mbali sana. Tulitegemea kipindi hiki cha kampeni hakuna mtu anaondoka, lakini unaweza kugundua kabisa mambo yakishakuzidi ni vizuri ukakubali kwamba hii ngoma nzito, niliingia kwa bahati mbaya, hii sio ngoma ya watoto na ni ngoma ya watu wazima, inakesha, haina kutaka kuomba po. Kwa hiyo tumeweka huko mzee yule anaendelea kufanya kazi nzuri sana, lakini pia tunao Wakongo wengine ndani ya chama, wajumbe, na mjumbe wa kamati kuu mzee wetu Pinda. Sasa huyu anakuwa anafanya, unajua baada ya kuwa miamba imepita, unahitaji mtu mwingine kuja kuweka hali sawa sawa. Anafanya ranking kanda ya kati hapa akisaidiana na mjumbe mwingine wa kamati kuu ndugu yetu Job Yustino Ndugai ambaye ni spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mgombea huyu bunge, lakini kwa nafasi yao katika chama kama wajumbe wa kamati kuu wako katika maeneo hayo yote. Ratiba kama ambavyo tumeipanga kwenye Chama cha Mapinduzi ni kwamba tutaimaliza nchi hii awamu hii yote, alafu tutapiga raundi nyingine, alafu tutapiga raundi nyingine. Kipindi hicho nadhani pumzi ya wenzetu itakuwa imekata. Na kwa nini tunaweza kufanya kazi nzuri? Kwa sababu kwa miaka hii mitano tumejenga taasisi imara sana ya Chama cha Mapinduzi yenye uwezo kwa maana ya makada madhubuti, wanachama wameimarika, idadi ya wanachama imeongezeka maradufu. Sasa tunaitafuta milioni 17 ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Kwa unagundua kabisa wana CCM peke yao tu wakiingia kwenda kupiga kura, na kama unavyofahamu kipindi hiki tumekuwa na umoja imara zaidi huenda kuliko wakati mwingine wowote ule. Sisi tayari kabla ya kupiga kampeni tunaitafuta zaidi ya asilimia 60 hivi ya kura. Yani kabla hatujapiga kampeni, kwa maana idadi ya wanachama tayari tunaitafuta asilimia 60 hivi ya kura. Na kwa namna ambavyo tumeshapiga kampeni katika raundi hii ya kwanza, ninyi wanahabari ni mashuhuda, na tumekuwa tukiendelea kufanya tafiti za kisayansi kujiridhisha namna ambavyo mapokeo ya umma yamekuwa mpaka sasa hivi. Kama kura ingepigwa siku ya leo ya tarehe 11 mwezi wa 9 mwaka 2020, basi ndugu John Pombe Joseph Magufuli, mgombea wa nafasi ya urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, angekuwa anashinda kwa asilimia zaidi ya 85. Yani hii ni leo ni tarehe 11, na unakumbuka tulianza tarehe 26, lakini tulianza rasmi kwenye tarehe 28, 29 hivi. Kwa katika hizi siku kama 10, 11, 12, kwa kazi nzuri ambayo imeshafanyika yenye weledi na ya kisayansi kabisa, umma umetuelewa na tumekuwa na mahusiano mazuri mno na waandishi wa habari. Kimsingi nchi tumeishika na kila tunapofika inasimama. Inasimama kwa sababu Watanzania wamekubali kazi nzuri sana ambayo imefanyika katika nchi yetu ya Tanzania. Kule Zanzibar tunakwenda vizuri mno, tunakwenda vizuri mno. Tuna jambo letu siku moja hivi inayokuja na tutawajulisha. Kule kazi kimsingi imeshakwisha, na ndio maana tu saizi ni mpango wa kujazia tu kura. Kazi imeshakwisha, Wazanzibari wametuelewa sana. Unajua wanapenda kuona damu changa, wanapenda kuona nguvu mpya, wanapenda kuona mtu ambaye amedumu katika dhamana ya uongozi kama kiongozi mwandamizi kwenye serikali, na ambaye hakuwa sehemu ya Kiingereza unajua inaitwa inner circle. Na kwa bahati mbaya unajua wagombea wa vyama vingine wamedai hatujui Kiingereza, kwa nasema hii kuweka tu msisitizo, hakuwa sehemu ya inner circle. Kwa hiyo inampatia fursa kubwa zaidi ya kufanya mageuzi makubwa kama ambayo ndugu John Pombe Joseph Magufuli anayafanya katika nchi yetu Ya Tanzania. Kwa nilipenda kuwaambieni kampeni kwa ujumla inakwenda vizuri sana, na kama kura inapigwa leo, ndugu Magufuli anaibuka kidedea mshindi kwa nafasi ya urais kwa zaidi ya asilimia 85. Ni bahati mbaya sana pia napenda kusema kwamba wenzetu vyama hivi vingine viko watu wanagombea watu kama kadhaa hivi, nadhani ustahimilivu wa kukubali uhalisia na matokeo ya kwamba hii ngoma haisomeki vizuri kwao imekuwa ngumu sana. Ndio maana mmeshuhudia wengi ya viongozi hawa wa upinzani, si vibaya nikasema baadhi yao, unajua, ambao unapoanza kupoteza pumzi, mtu mwingine anaanza kutapatapa, kutoa kauli ambazo hazijengi umoja wa nchi yetu, zinavunja sheria wakati mwingine, na wakati mwingine wanatafuta huruma, kwa sababu kivunja sheria akikamatwa hivi, basi ndio kwa mtindo huo wanakuwa wanatafuta huruma. Yuko mmoja chama cha Bwana Mbowe, unajua, na nyinyi wanahabari ni mashuhuda katika watu wamekosewa heshima, utu wenu umetwezwa, ni wanahabari. Na chama cha Bwana Mbowe, na mfano mzuri ilikuwa pale Dar es Salaam wakati shirika la utangazaji la taifa TBC likiwa linaonyesha mkutano live kabisa, halafu kiongozi pale anasema TBC hawarushi matangazo. Sisi wananchi tunafuatilia kwa TBC ilikuwa live, halafu wanawafukuza katika namna ambayo inakosa kila namna ya utu wa binadamu.